Hata sijui nianzie wapi yani.
Ongea tu. Unaona kama uko poa, anzia from anywhere. Just anywhere.
Hata unaweza kuwa umekula nini?
Oh,
Umekula mrenda.
Anything. Place tu kuanzia, anzia tu.
hey, manze mimi kwanza ni kabisa. Acha nishukuru tu Mungu kwa umbali ambao amenitoa kwanza.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here. So the money ambayo tulikuwa tunatafuta ya Van, so tushaipata. So the thing is tunataka kufanya ni kwamba tunataka kupigia nani Betty, tumwambie pesa yake iko, akujie pesa yake tuone kama Van atarudi poa. So Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Uko aje?
Uko fresh? Ah, mimi nafurahia tu.
Yeah, so the thing is tumefurahi, sisi hatutaki kuendelea na story mingi. The thing is tunataka kupiga simu, tupige Van, tupigie, I mean Betty, tumwambie aachilie our Van tuone kama atakuwa poa.
Yeah.
So that's the thing nataka kufanya sasa, sitaki kupoteza muda. Acha nimpigie. Hello Betty.
Yeah?
Mambo?
Poa.
So ile pesa yako ilipatikana, unaweza kuja na uichukue, tunataka Van akuwe poa.
Akiwa late sahii siwezi make juu niko mbali.
Uko mbali.
Eh, labda uzitume hapa kwa hii namba.
Tutume hapo kwa hiyo namba.
Eh, tuma kwa hii namba then Van atakuwa poa. Eh,
So ni kitu iko assured ama ni kitu tutatuma alafu isikuwe tena ikuwe vile inakuwa?
ni kitu iko tu assured like atakuwa completely poa. Eh,
So hii namba.
eh,
Na the other thing tukituma hivyo utaachana na yeye kabisa, yeye afanye vitu zake na umove on. So alikuhurt pia wewe?
eh.
Okay, sawa basi, haina shida. So achana tu na yeye na hao wengine like itakuwa hivyo, itakuwa poa, sawa?
Mhm. Ah, fiti.
Ah, poa, nakutumia sahi.
Sawa.
Ah. So si wacha tuweze kumtumia do. So we are hoping for the best na tunajua kwamba kila kitu iko na hatuko tunamtumia kwamba eti aponye Van ama kitu kingine, hapana, tunamtumia so that deni ya Van ako nayo amalizane kila kitu, na tuliambiwa na pastor hivyo, the way to save our brother ni kutuma hizo pesa na atakuwa poa. So bro, unaonaje hiyo deal? Tutume ama tusitume?
Mimi naweza sema tu juu ni kitu yenye pia tumempigia na iko recorded, cha tumtumie.
So guys, wacha tumtumie and once our Van atakuwa poa, ama wacha amejua like kama ni kumtumia tuameanga at the moment tumtumie atakuwa poa in some minutes ama hours, wacha tumtumie sahi tujue what next. So guys, just stay tuned. Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, I'm here with another episode. Niliwaambia kwamba tukitoka na Ramsey huko tunakuja direct na kuna mtu ambaye tunakuja kuangalia hapa hivi, and today tumebahatika kupata a very very good news. So guys, niko hapa hivi na Ramsey na mgeni mwingine pia nitataka nimuintroduce kwenu so that muone, mjue ni nani na mjue uko vipi. So guys, kindly remember to subscribe kama uko hapa kwa mara ya kwanza. Remember to like this video, give it your comment and share. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana.
Mimi nataka nashika hii kitu nasalimia mafans huko. Unaambia mshanee kiasi then tutaendelea.
Family, uko fit? Levyne asiwadanganye. Awambie tu kwa nataka kuintroduce bibi yangu. Niko na new wife by then nataka kuintroduce. Sasa kaeni tuned. Anyway guys, I hope mko fiti. Ah, pia mimi niko fiti by then na mshukuru Mwenyezi Mungu. Mkiona hivi bana niko na tabasamu. Naambia kuna Levyne ndiye ametangulia kuambia kuna good news inakuja. Pia mimi acha niongezee tu juu niseme good news inakuja. So msijali. Sasa guys, before hata tuende mbali Levyne, before tu tuende mbali ama tufike mbali sana, unajua naweza anza kusema kitu hapa na maybe huyo mwenye anafaa kuje hajafika, upate like maybe nimechoma kiasi. Lakini sasa ningependa tu kama angekuja ndio at least nitapata kitu yenye naweza ongea, unaelewa? Yeah. But guys, good news ndio hii sasa hapa hivi.
Songa karibu bro, songa karibu bro. Songa karibu bro.
Yeah.
Yeah.
Sasa guys, kitu ya kwanza tuseme kwanza ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Asante kwa Mwenyezi Mungu. Cha pili tuwapatie nyinyi shukrani. Mkiona huyu Van ndio hapa smile bana, Ukiona Van ndio hapa hivi at least hizo ana smile, ndio anatembea, anasimama.
Bro, unaweza zoom huku hivi.
Anakula, anacheka.
Bro, kwanza uzunguke tuone kama kuna zunguka hivi bro, zunguka hivi bro, zunguka hivi bro.
Ama urukeruke bana, acha
Unaona hakuna mkia guys.
Aya na mkia.
Ako sawa, ako sawa.
Lakini matako imereduce.
But it's a very happy moment.
Guy, by the way, kitu ingine ya furaha kabisa by the way, kuona huyu msee saizi alikuwa condition yenye alikuwa na msee anakaa analia, anafanya vituko zingine zenye hazieleweki, anakula mifupa.
Yeah.
Bro, umekuwa unakula mifupa by the way.
Ananiambia itakuwa anajielewa. Ananiambia itakuwa anajua kipaji hizo.
Mimi nilimwambia, anasema, ananiuliza swali eti uko tu normal tu, eti mimi mtu mzima kama mimi Van nikule mifupa.
Yeah.
But mimi nitakwambia tu kweli, hata familia hapo wanaweza, kama wangekuwa na uwezo wa kuongea wangekuambia. But mimi naomba tu kwa video ya leo ya Levyne, hii video ya kupost, nenda pale ndio utajua kweli ulikuwa unakula mfupa bro.
Waangalie.
Upite hapo hivyo ndio utajua.
Yeah.
So guys, mimi kitu ya kwanza niseme kwa wale fans ama kwa wale watu wenye mlikuwa mnatupatia support side ya Levyne, yani akiwa anamsupport Van. Niseme kwanza ni shukran, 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 shukran sana tena zaidi kwa wale watu wenye mmekuwa na roho nzuri ya kusaidia na mmekuwa mkitoka kwa maombi. Na pia niseme haters, pia nawaambia tu ni shukrani. Pia najua ulikuwa unaenda unapigia mtu story about Van na huyo mtu hakuwa na roho kama yako na alikuwa anamweka Van kwa maombi, pia nikupatie tu shukrani. Unaona? So mimi nasema kwa siku ya leo upepo ni mingi. Niseme tu kwa siku ya leo niko tu hapa ni kwa kuwapatia tu shukrani. Shukrani ile kubwa kabisa kwa support yenye mmetupatia, ile ya sana ya sana ya sana ya sana tena zaidi. Na saa hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia yeye alisikia na akamwachilia Van akiwa ako huru saa hizi, ako poa, na hope Van pia amesoma lesson. Amesoma lesson ambayo hata kuja tena kurudia kitu kama yenye aliifanya ama yenye ilimtokea, hata kubali tena imtokee tena. So mimi sasa hivi nitafanya tu kurudishia Mike Levyne, at least aongeleshe kiasi. Pia Van najua atataka kuwashukuru na at least awaambie kitu. Amesoma lesson by the way, at least saizi anaweza patia mwile mwingine mwenye hapo nje advice.
Yeah.
So niseme tu thank you.
Yeah, so guys, kitu imefanya Ramsey akaongea sana ni venye pia yeye amebambika sana because guys, hii kitu kwa inatupeleka vizuri. So me first thing before nipatie Van aongee, I want to give all thanks to all fans ambao mmetoa mkatusupport hapa, ukasaidia our brother hapa hivi na place tumefikia. Na pia sijui nitasema thanks ama nitafanya vipi ama nitasema vipi, but nasema pia Betty pia I think umepata your things na tushamaliza in everything. So but you to promise, eh? But to promise, si alipromise tukiwa na wewe Ramsey tukiongea kwa simu, akasema kwamba ameamua everything ilikuwa chini, amesonga na mbele, yeye harudi nyuma, kashamaliza shamaliza, anasonga na akienda mbele. So Betty, for all that, kwa kuamua kusikiza, juu ungeamua ukatae hizo pesa na useme like our brother hapo hivi atakuwa poa, ingekuwa a very bad thing. But kwa sasa kama umeamua na ikakuwa hivyo na ukasema umemwachilia, it's a very good thing. Wacha our brother hapa move on. Na pia wewe kitu naweza ku advise, just move on na ufanye your thing. So to all my fans, mkiangalia hapa hivi, our brother Van ako poa, ako fresh kabisa. Na guys, sisi tunashukuru in everything. Umekuwa na sisi in all the hard times. Umekuwa mkiona venye our brother amekuwa akipitia. I wish our uncle angekuwa hapa pia, but for now alitoka kidogo, but nikaona this is the best time ningewapatia. Jana mliona vile kulienda, I was not feeling well, but nikaona this is the best time naweza fanya this thing niwaletee kama tumepata this chance. So guys, mimi nazidi kuwashukuru in everything. Keep on kuendelea na huo moyo. For now kuna shida nyingine ambayo tunaendelea nayo ni Shedi, akina Sali, akina Obina pia inaendelea, but we hope kwamba someday everything itakuwa poa na tukitrust in God everything iko possible. So nataka nipatie brother hapa simu pia aongee kidogo hapa. This microphone ni simu ya, but nataka nimpatie pia aongee hapo, awapatie thanks in every support umekuwa mkimpatia na tutazidi kushukuru. So Van, unaweza ukaongea pia.
Hata sijui nianzie wapi yani.
Ongea tu. Unaona kama uko poa, anzia from anywhere. Just anywhere tu.
Hata unaweza kuwa umekula nini?
Oh,
Umekula mrenda.
Anything. Place unafeel kuanzia, anzia tu.
hey, manze mimi kwanza ni kabisa. Acha nishukuru tu Mungu kwa umbali ambao amenitoa kwanza, kwa sababu yani bila yeye unaelewa mimi yani singekuwa hapa saa hizi, singekuwa venye niko hivi yani na furaha nini. Yani nimefurahia kwanza kurudi kwa hali yangu ya kawaida. Pia na ningependa kuwashukuru mafans ambao wameweza kusimama na nyinyi na mimi yani as in.
Alafu pia nyinyi LEVYNE TV, the family of LEVYNE TV, mmesimama na mimi pia.
Yeah.
By the way, mmenipea support moja safi sana, nimeenjoy, nimefurahia kwamba mimi kumbe pia ninapendwa kwa hii dunia, kumbe nimeona nina watu ninapendwa pia. Mimi nimeweza kufurahia sana. Kitu kingine ambacho naweza ambia mafans pale nje, manze, ile time tu nimepitia ile hard, manze, hizi vitu zinakuanga real wallahi. Mimi ndo nimeamini. Mimi hata mwenyewe sikuwa naamini kama kuna vitu zingine zinaweza happen kwa maisha ya mtu na zikakuwa like serious kama venye zimekuwa kwangu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu saizi niko sawa mnavyoona. At least smile yangu imerudi nini. Hey. Mimi nasema tu thanks sana kwa Mungu kwa sababu bila yeye mimi singekuwa hapa saizi. Levyne, mi nasema tu thanks sana. Mashabiki wako pia waambie tu yani thanks sana. Mimi nimefurahia by the way. Unaona? By the way, bila nyinyi mimi saizi singekuwa hivi. Alafu kitu kingine mimi ningependa kusema ni kwamba Ramsey, mimi nashukuru kwamba ulinifungulia channel yangu. Na mimi ningependa kusema mbele ya mashabiki waziwazi tu kwa sababu
Sidhani kama watakusikia. Weka nini?
nasema ni ile channel ambayo iliweza kunifungulia wakati nimekuwa mgonjwa. So unajua
Unajua huyu ameamka tu akapata kuna channel. Unajua hata Ramsey, but you did a very good thing.
mimi sijajua, sasa mimi sijajua, unajua mimi nimepata tu pale
You did a very good thing. Yeah. Unajiona hapo unaongea nini vitu zingine.
kuna channel yangu. Mimi hata unajua alinishtua sana jana. Jana ananiambia, "Oh, hebu washa ile TV. Andika jina lako pale." Sasa mimi kuandika jina langu.
Angalia vitu ulikuwa unafanya.
Mimi kuandika jina langu ndio nikapata huyu jamaa ashanifungulia channel.
Ha?
So mimi nilikuwa naomba Levyne, mimi sijui utanisaidia vipi, lakini sasa now that niko na hiyo channel, now that nimemalizana na mambo na Betty na we are done. By the way, sijui nitapenda aje tena, sijui nini itaniconvince. I don't know.
Bro, love, love.
Sijui nini itaniconvince tena kupenda, lakini
Chezea, chezea love.
Si wote wabaya.
Si wote wabaya.
Kuna wazuri.
Si wote wabaya.
Kumbuka, unajua, acha nikwambie kitu kimoja.
bro mimi
Acha nikwambie kitu kimoja. Ukisema wote wabaya utakuwa unakosea. Unaona kwa sababu gani? Kwa hali yenye umekuwa, mimi naweza kuambia kusema kuwa big support yenye umekuwa nayo imekuwa ya wanawake.
Yeah.
Lakini ulikuwa umekosea mwanamke mwenzao, lakini big
we
Lakini yeah.
support imekuwa ya wanawake. Yeah.
lakini bana imenitisha.
So just believe in God, everything is possible.
Wallahi nimeshtuka.
Kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Yeah.
Lakini yani saa hizi by the way mimi nilikuwa naomba bana kama mtaweza nishikilia mkono pia basi mniweke kwa nafasi, kwa sababu saa hizi by the way sina chochote.
Yeah.
Betty alichukua kila kitu chake.
Yeah.
Sina support yoyote saa hizi nini. Unaona? So niko tu mwenyewe hivi. Mimi nilikuwa nataka mnishikie mkono bana, hata mimi mniweke mahali, mniweke sehemu pia. Mnionyeshe jinsi basi ya kukaa mjini. Unajua sasa mimi si
Yeah.
Unakaa wapi?
mimi unajua ndio yani nilikuja mjini, nilikuja ndio sasa nimegundua nilikuwa kijijini walai.
Ndio amefunguka, by the way amefunguka macho. Yeah.
Kule sitaki kuelezea kwa sababu nimeyaona kweli.
Yeah.
Lakini bana mimi nawashukuru tu sana.
Yeah, everything iko poa as long as you trust in God, kila kitu iko poa. So guys, umesikia venye amesema kuna channel ambayo imekuja kujisikia akapata kwamba Ramsey alimfungulia. So nimekaa chini na Ramsey nikamwambia that channel hatutaacha ilale hivyo. Lazima Van ataweza pia kutoa like chenye alipitia through, ataelimisha wengine pia. Unaona? Ataelimisha wengine. So what I'll do, in my first comment kuna link nimepina hapo. Hiyo link nimepina hapo ni channel ya Van. Kama hujui jina la channel yake pia nimeliandika hapo kwa the first comment. Unaweza enda ukasearch. But kama huwezi ukasearch, nitaweka, ama the best thing kitu nitafanya kuliko ni pin the link. Channel yake nimecomment na hapo hapo hivyo, nikaicomment, after nimecomment nimepin on the first comment. Enda kwa hiyo channel. Fungua hiyo channel. Subscribe. Our brother hivi amepitia a lot. Penye amefikia hapa ni God. Na mimi ningependa kwamba aweze kupass the message to other people chenye kilimfanyikia, na I pass the message so that wenye wanafanya the same thing wasiwahi fanya. So guys, our brother hapa amepona, and the thing, that's the first and foremost thing yenye nashukuru ako sawa.
Nashukuru sana.
Bro, kwanza tembea kidogo. Unajua tutasipata tumejiekelea hapo hivi.
Ufanye kitu.
Hapo uruke bwana.
Tembea, tembea, tembea bro hivi. Hebu ruka kwanza bro.
Eh, ruka ruka juu.
Ruka bro. Ngoja tunafurahi sana bro.
Ruka vipi?
You've been a lot.
Ama nikuwekee wimbo yoyote udance.
You've been through a lot. You've been through a lot.
Mimi niko
So guys, mkiangalia our brother hivi ako sawa. Our brother nimemwekea hapo. Bro, advise the people. Sawa?
sana.
Advise the people kwamba si kitu kizuri.
Oe,
Sawa?
manze hii life kumbe ni serious.
Eh. But bro, pia ukitoka huko nje ukipatana na mtu, mlete hapa tumsanitize, make sure kwamba ni mtu wako. Ama ni aje Rams?
Walai mimi
Eh, hiyo nayo ni ukweli.
Eh?
nikipata sasa mtu wako serious.
Eh? Eh. Eh.
Walai Levyne nitamleta hapa.
Mlete.
Na akinifanyia hivyo basi hata afadhali tena
Mlete.
Na usimwambie ndio unamleta.
Mlete. Usimwambie.
Eh.
mimi hata sitamwambia, mimi hata siwezi mwambia.
Sawa? Usimwambie.
Na ni kama wewe ndio utapatana na Van.
Nikipata aki kweli na kweli
Mimi mwenye na watch mwanamke we,
Eh.
tafadhali.
usiambie wanaume, unajua wanaume si
Eh, si wanaume, tumesema ladies.
Lady.
nyinyi ndio mtapata. So guys, by the way we are so happy bro.
Ninaogopa bana.
Leo lazima tutafute ka kitu tuchinje man.
Ah, mimi leo nimekuahidi. Si nimekuahidi kitu.
Eh? Tuende tutafute kitu tukule.
Nimekuahidi kitu. Najua nakuanga msoro lakini afadhali nifulize.
Hmm?
Kuna Hustler Fund.
Eh? So guys, what I'll do ni kwamba
Hiyo sawa.
Itakuwa poa.
our brother amekuwa poa. We'll plan for the life. Venye mlikuwa mnajua kwamba our brother hapa hivi vitu zalikuwa nazo si zake, zilikuwa za Betty. So we advised kwamba kila kitu ambacho kiko kwa nyumba ambacho si chake kitolewe, Betty arudishiwe vitu zake na brother. So our brother here anaanza from zero. So we are planning to go on a good good live. Tuende live mzuri, msupport our brother hapa hivi in anything yenye mnaweza kuwa nayo. Chenye utatuma utume, si ndio?
Juu mnajua saa hizi hata kama anakaa kwangu, hata mimi pia ni mwanaume, siwezi kaa na yeye sana.
Yeah. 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 Eh?
Eh.
Unasikia? So guys, we are planning kwenda a live mzuri. Tutaenda live, anything that will support, utasupport hapa our brother, atashukuru, si ndio? So
Bro, so uko ready hata kuishi hata kwa nyumba ya shilingi hata 2,000.
bora ni nyumba bro, sawa?
Eh, si ndio?
Usibague.
Mm.
Sawa?
Bora Mungu amenisaidia mimi niko hai bana.
Usibague, umetoka far bro.
Yeah.
As long as uko vizuri bro.
We
Mm.
Tumeenda tuka confirm hakuna mkia.
Yeah, hakuna.
Site ilikuwa imepotea, imerudi bro.
Bro, unajua mimi ndio nimekuwa nakuogesha.
Eh
bana, sasa hivi hata
Hii tuache
bro, hizi
mimi naona
dry.
ni vidole ngapi?
mimi sasa
Eh.
Hizi ni vidole ngapi bro?
nimekaa kwa nyumba bana.
Eh.
Eh?
Unajua umekuwa
Acha mambo, acha mambo
Sema tu bro,
bro,
ni tatu.
hizi ni tatu.
unajua umekuwa kipofu hizo siku zimepita.
Guys.
Mimi hata sielewi kweli.
So guys, we are so happy.
Mimi unajua nilikuwa naona mambo mengine tu.
As Levyne family team, guys.
Ah, hadi njiwa zimekuja.
Eh? Ani njoo zina eh?
Ona hiyo, hizo ni njiwa hizo. Hizo ni njiwa.
Eh? Hizo ni njio ni kuonyesha peace.
Eh. Eh, peace. Hadi zinafurahia tu.
Peace.
Nawaambia maneno inakienda sawa, kila kitu inakuwa sawa.
So guys, believe there is God and God is full of miracles. Na guys, kitu kingine tena, please don't ever cheat in your marriage.
We
Van hapa ashajielewa. Ashaelewa everything. I know bro, you've now cleared your paths.
manze, wanaume tu, wanaume wenye tuko hapa nje. We walai tu relax tu place tuko.
Eh? Si ndio?
Manze ni hard sana.
Yeah, si ndio? Yeah, so guys, thank you so much. Thank you for everything, for all wenye support. Thank you, thank you, thank you. So guys, I think wacha tumalizie hapa because of time. We'll plan for the live. Sijui tuende live siku gani? Leo ni on, sijui video nitaipost on, tuko on Wednesday. Kama sitapost, kama hii video ijakuwa, leo ni on Wednesday. Kama sijapost hii video on Wednesday, it's posted on Thursday. So this on Thursday, we are planning for the live. Hii video nimepost ngapi? So wacha niseme hivi, on Friday we are going live. Na tunaenda live saa ngapi bro? Tunaenda saa ngapi? Pole pole.
Live ya ba saa 11.
Saa 11. That is the best time, si ndio?
Yeah.
So guys, on Friday, long date 29, 29 Wednesday, 20 30th ni Thursday, alafu Friday ni hii mwezi inaisha na 31st.
31st.
So 31st Friday on March 2023, tunaenda live at 5 p.m. And if you are willing to help our brother here, help our brother, tuone kama tunaweza nunua vitu za nyumba and those stuffs na hizo vitu zingine, tuone kama itakuwa vipi. So guys, thank you so much, thank you so much kwa kuwa na sisi, na vile nimewambia on the first comment, nimecomment, Van atacomment hapo nani yake akiwaambia thank you so much. I'll pin that comment. Aenda kwa hiyo channel yake, msupport by subscribing so that mimi nimeona, mimi nimekaa chini na Ramsey nikamwambia the best thing, advise the people, advise the people ambaye amepitia through people wana zimeongezeka hapo kuonyesha kwamba we need peace.
Mbona wenyewe njiwa
So guys, thank you so much for your time. Thank you, thank.